Serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia imetakiwa kuanzisha zoezi la kuwapiga msasa wamiliki wa maduka ya kuuza dawa karibu na hospitali za umma kabla ya kuwapa leseni ya kufanya biashara. Viongozi kutoka kaunti ya Trans-Nzoia wanasema hatua hiyo itapunguza uwezekano wa kuwalazimisha wagonjwa kununua dawa katika maduka hayo.
Ni hafla ya kufungua rasmi hospitali ya St. John's katika eneo la Sirende, kaunti ya Trans-Nzoia. Japo kuna hospitali mpya hapa, viongozi wanakerwa na baadhi ya maduka ya kuuza dawa na kutaka yadhibitiwe ili kupunguza ufisadi katika hospitali za serikali.
Katika hospitali yetu ya district tuko na changamoto moja peke yake. Kuna zile hospitali ndogo ndogo na makemist ambazo zinazunguka hospitali zetu za serikali. Mgonjwa akienda pale ndani anaambiwa ya kwamba x-ray haifanyi vizuri, enda pale nje wakupige x-ray. Akitaka dawa wanamwambia pharmacy yetu dawa zimekwisha, enda kwa ile yangu ununue pale dawa.
Amesema kuna ma chemist ziko kando kando ya hospitali na hiyo ni ya makateli. Hiyo vitu lazima Mheshimiwa Governor, vile Mheshimiwa Obed ameomba, tafadhali tufunge hiyo mahospitali ziko hapo ili ile madawa tunapeleka kwa county hospital iweze kutumika. Kama mtu anataka dawa iko kwa hospitali, asitumwe nje. Kama ni mambo ya scan na mambo ya MRI tunashukuru zimekuja. Tafadhali tusaidie hawa watu wetu.
Because today kama utakuwa na afya njema hauwezi fanya kitu. The moment you are on bed, ukiwa tu kwa kitanda hapo you are sick, there is nothing you can do. The moment wewe ni mgonjwa, hata you cannot speak to people. So mimi ningependa kuomba viongozi wetu wote, let us focus on matters health.
Naye gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya amethibitisha kupokea malalamishi hayo na kuahidi kuwachukulia hatua maafisa watakaopatikana wakiiba dawa katika hospitali za umma kwa nia ya kuziuza madukani.
Dawa bado iko hapa county hospital kidogo, maana hapo yote hapo hiyo maduka yote iko pale ni mafamasi. Hata mtu anatoka ni kama amebeba uchafu, kumbe amebeba dawa, alafu wananchi wanaenda kuhangaika. Hiyo mambo ya conflict of interest ndio kidogo tunataka tupunguze hiyo.
Sherehe hiyo ambaye pia ilikuwa ya katibu wa kaunti ya Trans-Nzoia Trufosa Amere kutoa shukurani kwa uteuzi wake, pia ilitumiwa kupandiza ngazi hospitali ya St. John Sirende hadi level 4 na kuwapunguzia wakazi safari ndefu ya kutafuta matibabu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.